Wameuana kabisa wenyewe kwa wenyewe, wote wamevamia msitu, mmoja kaingia kwenye shamba la mwenzake, mwingine kamuua mwenzake. Kwa hiyo jambo hili tusingelipenda, ni uvunjifu wa amani, lakini itatukosesha muda mwingi wa kushughulika na shughuli za uchumi kama ilivyo kusudio la nchi yetu. Nimepita huko nimeona mahindi mengi mengi. Najua nikisema hapa leo wazibe msitu, watu watasema sasa mahindi yetu tunavunaje, sio? Maana mahindi yote yale kwa lugha rahisi ni mali ya serikali haya. Si mali yetu, umelima kwenye shamba la mwenzako. Maana yale ni mali yetu yale mahindi. Lakini tu serikali kwa utu wake na kwa kujua wananchi wake mmefanya kosa. Bahati mbaya na sisi tumewalindalinda, mnaendelea kuyakuza, mnayapalilia, sisi tunawaangalia kama vile hatupo. Mahindi yamekuwa, mnaenda kuvuna. Nimeona wengine wanaanza, wanatakiwa wavune mwezi huu, huenda mwingine mwezi ujao yatakuwa ndio yamekauka vizuri. Sasa mkivuna, nisaidieni kulinda huo msitu, angalau tuwaruhusu mvune. Maana katika hali ya kawaida pale tulitakiwa tuyakatalie, tuvune serikali, si tukauze, si tufanye nini, tupeleke mashuleni huko wakale watoto wenu shule, gharama ya serikali ipungue. Sasa tukiruhusu kuvuna, basi mtulie, tungoje majibu kwanza. Msiingie kwenye ule msitu bila kweli. Serikali inakuja na vyombo vyake na wataalamu hawa wanaolipwa mshahara na serikali watusaidia kulinda msitu, watu wanaweka mawe kuwaziba ili waanze kuwapiga. Hivi kuna serikali inashindwa na mwananchi? Ndugu zangu, hilo jambo naomba niwaambie. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, niwape tahadhari, msije mkarudia sijui niseme kuihujumu, sijui kufanya nini serikali. Hilo niwaombe ndugu zangu wa Samina. Huyu mtu anakuwa na silaha, wewe unakuwa na hasira ukanyanyua jiwe, yeye hasira zake ana silaha. Hivi akifanya maamuzi mabaya mtamlaumu nani? Kwa sababu wote ni binadamu, wawe na silaha wawe na jiwe, lakini binadamu ana moyo, ana hasira kama binadamu mwingine, na ana moyo kama binadamu mwingine. Hawa anakuwa ameshika silaha, unamchokoza wewe, naye anataka kujihami, ataenda kuokota jiwe, atatumia silaha alionayo mkononi. Kwa hiyo nitoe tahadhari sana. Lile jambo nilipopewa taarifa nilisikitika, nikasema hawa wananchi inabidi tuwaambie mapema, kwa sababu jambo hili ni hatari kwetu sote.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.